Gamondi ashtukia mtego Simba. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi kabla ya kuanza mazoezi ya maandalizi ya msimu ujao alifanya kikao na benchi lote la ufundi na wachezaji. Kikubwa ni kuweka malengo na mikakati ya kubakisha makombe aliyobeba msimu uliopita na kufanya vizuri zaidi msimu ujao wa mwaka 2023-24. Hiyo huenda ikawa ni salamu kwa Simba inayofundishwa na Brazil Robertinho, ambapo kikosi hicho kimeweka kambi nchini Uturuki huku kikiwa na lengo la kuipora Yanga makombe iliyobeba mwaka 2022-23 ambayo ni ngao ya jamii, ligi kuu bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Mwargentina huyo tayari ameanza kibarua cha kukinoa kikosi hicho kilichoweka kambi kijiji cha Avic Town Kigamboni, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Taarifa ambazo nimezipata ni kuwa Gamondi aliitisha kikao kwa ajili ya kuweka malengo na mikakati ya msimu. Kikubwa amesisitiza ni lazima watetee makombe yote ya ndani aliyochukua msimu uliopita. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha anaamini wapinzani wa Simba watarejea msimu ujao tofauti, sambamba na klabu nyingine kucheza kwa kuwapania kwa ajili ya kuzuia mataji. Hivyo ni lazima kila mmoja katika nafasi yake apambane kufanikisha malengo aliyojiwekea. Aliongeza kuwa kitu kingine alichosisitiza ni nidhamu ya kila mmoja ikiwemo wachezaji wake kwa kuanzia ndani na nje ya uwanja, ila atalisimamia kwani anaamini bila nidhamu ni ngumu kupata mafanikio. Gamondi alifanya kikao na viongozi wa benchi la ufundi na wachezaji wote kambini, ikiwa siku chache kabla kikosi hicho kuingia kambini kuanza maandalizi. Na nukuu maneno yake, kocha anaamini msimu ujao kila timu tutakayokutana nayo hasa kwenye ligi itataka kutuonyesha ushindani kwa lengo la kutuzuia kutokana na mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Mafanikio hayo ni lazima tuendelee kuyapata msimu ujao licha ya ugumu tutakaokutana nao. Hivyo kocha amesisitiza nidhamu kwa wachezaji wote, akiamini ndio siri ya mafanikio, alisema mtoa taarifa huyo. Mratibu wa Yanga Hafidh Saleh alizungumzia maandalizi ya timu hiyo kwa kusema maandalizi yanakwenda vizuri na wachezaji asilimia kubwa wameripoti kambini. Kocha alifanya kikao na wachezaji wote na benchi la ufundi. Kikubwa aliwakumbusha mipango na malengo ya msimu ujao ambao ni kuhakikisha anatetea makombe yote.